Yes, imekuwa ni desturi kwa baadhi ya wanamuziki duniani kuandika tungo kuhusu maisha yao binafsi, hususan maisha yao ya mapenzi, maisha ya ndoa, maisha ya wapenzi wao na wao wenyewe na vitu ambavyo wamevipitia kwenye mahusiano yao. Na hii huwa inanoga sana kama watakutana wote wakiwa ni wasanii, umeona eh? Na moja kati ya mfano ambao tuko nao kwenye kiwanda cha muziki duniani, tunaweza tukamzungumzia pia msanii kama Jay-Z na Beyonce ambao tunafahamu wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana na wote ni wasanii kutoka nchini Marekani. Tumeona pia session ambazo wamekuwa wakizifanya, shows ambazo wamekuwa wakipiga, lakini namna ambavyo kila mtu amekuwa akimsupport mwenzake kwenye matamasha ambayo amekuwa akifanyika nchini Marekani. Kwa Tanzania tunaweza tukamtumia msanii Malo akatumika kama mfano, ambapo yeye alikuwa anaandika tungo pia ambazo zilikuwa zinahusiana na mapenzi, lakini kuna wakati aliwahi kuandika wimbo ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa unamzungumzia mpenzi wake na maisha yake, lakini tuliona mwishoni alikuja kuzama kwenye mapenzi na msanii mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Besta, ambapo mpaka sasa hivi wako pamoja, na tunaona pia Malo alishift hivi kutoka kwenye mziki na kuendelea na maisha yake ya kawaida. Sasa hii imekuwa kama ni desturi kwa msanii Rayvanny, amekuwa akiwatumia sana wanawake ambao anakuwa nao kwenye mahusiano kama ma video vixen, umeona eh? Na moja kati ya video ambayo alimtumia mpenzi wake ni video ya wimbo wa Siri ya Nini, ambapo alimtumia Fahyvanny ama Fahyma kama video vixen. Sasa hivi ambacho kiko on top kwenye kuzungumziwa ni video ya wimbo wa Rayvanny ambao unaitwa Wanaweweseka, ambao kwenye hiyo video amemtumia Paula kama video vixen. Sasa kwenye social media kumechafuka kwa sababu watu wanajaribu kucompare ile video ambayo alitumiwa Fahyvanny kama video vixen na hii video ambayo ametumiwa Paula kama video vixen. Nani ameua kwenye video, nani ametoka vizuri, lakini pia wimbo gani ambao ulikuwa ni mzuri kuliko wimbo mwingine, ama nani ni nani kati ya Paula na Fahyvanny, umeona eh? Sasa njoo kwenye comment alafu tumalize utata kuhusiana na hiki.